Jioni tunataka tu kivazi, kuna ugonjwa, tunataka mahospitali tuwatibu watoto, tuwatizame watoto. Tukitizama nguvu zetu ndogo, hatuna uwezo.
Hapa ni katika eneo la Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa anaongoza zoezi maalum la utoaji wa uniform kwa wanafunzi wenye uhitaji pamoja na wanafunzi ambao ni mayatima. Hatua hizi ni juhudi za makusudi ambazo zinafanywa na mbunge wa jimbo la Wete, Mheshimiwa Amour Seif, ambaye anasema mpango huo ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi zake, lakini pia ni sehemu ya kutekeleza azma ya mpango uliozinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mpango wa KKK ambao unaenda kuwawezesha wanafunzi hasa wa skuli za msingi kuweza kusoma, kuhesabu na kuandika. Waziri Lela katika mkutano huu anatoa wito kwa wanasiasa kutotumia majukwaa yao katika kuwadhalilisha watoto, akirudisha juu ya tukio ambalo limekuwa likisambaa mitandaoni likiwaonyesha watoto wakiwa na uniform chakavu wakati wanaenda skuli.
Ahadi hii mwenyewe Mheshimiwa mbunge na mratibu wake wamesema wameibeba kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini alikuwa na uwezo wa kuifanya hii hata mwakani angalisema natekeleza, lakini kutokana na kujali na kuguswa, lakini kuonyesha ile spidi na zana ya kijana na kazi. Mbunge wetu ni kijana bwana, kwa hiyo muda wote anaweza kupiga kazi. Nimefarijika sana, kama ni juzi tu tumezindua mkakati huo wa kupambana na 3K, lakini mbunge ndani ya wiki 3 na yeye anaunga mkono mkakati huo kwa vitendo. Kipindi tunaenda kwenye kampeni, watani wetu hawa, kuna picha moja waliendesha viral sana. Mimi kama mwanasiasa nilisema huu sasa ni udhalilishaji, sio siasa. Siasa ni hoja. Siasa huwezi kuchukua mtoto huko anatoka shule kwa sababu tukavaa uniform imechoka ukailinganisha na gorofa. Huu ni kumdhalilisha. Na nataka wanawete tuone baina ya viongozi wenye maono na viongozi waliochanganyikiwa. Amour kama mbunge aliona changamoto hiyo. Kama serikali imejenga majengo yenye sifa, yenye hadhi, lakini kuna changamoto bado kwa watu wetu kuweza kuwavalisha watoto vizuri. Nikawasitiri watoto wa wenzangu, hakuwachukua picha akawadhalilisha kwenye mitandao. Amour oye! Sasa wale wenzetu walichofanya, walichukua picha za watoto wale na kuwadhalilisha kwenye mitandao. Haki za watoto zilindwe. Tunapofanya siasa, hatuwezi kufanya siasa zetu tukadhalilisha utu na ubinadamu wa mtoto mdogo.
Kuna maombi mingi niliombwa. Watu waliniomba bandari, wengine waliniomba hospitali, wengine wakaniomba uniform za watoto mayatima pamoja na wasiojiweza. Nikawaambia endapo kama mtanichagua, nitahakikisha watoto wenu nitawavisha uniform. Na alhamdulillah leo tumeweza kutengeneza uniform za watoto 400 na leo tumewapa 250 na wengine tutamalizia ambao ni watoto wasiojiweza na ambao ni mayatima. Hii ni kwa sababu tunaunga mkono ile ajenda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ile ya KK3 ile, yani kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, mimi nimeona kwamba nije nitimize ile ahadi ya wananchi walioniomba ya kuwapatia uniform wanafunzi wasiojiweza na mayatima. Kwa hiyo nipo hapa katika kuhakikisha kwamba namuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kutekeleza ahadi ambayo mimi wananchi waliniomba na mimi nikawaambia mkinichagua nitawapatia, na leo nimefanya hivi kwa sababu walinichagua. Vile vile nimejaribu kufuata nyayo za Daktari Hussein Ali Mwinyi, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu ameonyesha huruma kwa watoto wa hali ya chini wasiojiweza na mayatima kwa kuwajengea shule za kisasa, shule za ghorofa, maabara, shule zinapatikana vile vile. Kwa hiyo nikasema kwa vile Daktari Hussein Ali Mwinyi amefanya huruma kwa wanafunzi, kwa watoto wa shule ili waweze kusoma katika mazingira mazuri, katika mazingira bora, ili wapate elimu bora. Na mimi nikasema nipite katika huruma za Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuwapatia uniform, kwa sababu rais ameshawajengea majengo mazuri, lakini watoto wengine hawana uniform. Mimi nikasema kwa vile rais kajenga majengo mazuri, wanakaa kwenye sehemu nzuri, hawakai chini, Daktari Hussein Ali Mwinyi alichokifanya, na mimi namuunga mkono kwa kuwapatia wanafunzi uniform ili na wao waingie katika majengo ya Mheshimiwa Rais wakiwa vizuri, vile vile wapendezewe na majengo ya Mheshimiwa Rais.
Namshukuru Allah kwa rehema zake na uwezo wake wa kutujalia siku kama leo. Inshallah kateremsha neema zake na baraka zake akaziteremsha kwa mbunge, na si atusaidie misaada, atusaidie watoto wetu mayatima na walikuwa hana uwezo, hatuna uwezo wa kuendeleza. Twashukuru kwa uniform walizotupa, na Mwenyezi Mungu amjalie na yeye ampe kheri, ampe neema.